Jiji la Mombasa leo lilipamba moto kisiasa wakati chama cha ODM kikisherehekea miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. Maelfu ya wanachama walijitokeza wakigeuza tukio hilo kuwa uwanja wa hamasa, nderemo na kauli nzito za viongozi.
Wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote. Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo, youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
Haya.
Edwin Sifuna alitoa ujumbe wa matumaini na mwelekeo mpya wa chama, akiwakumbusha wanachama umuhimu wa kuendeleza misingi ya chama.
Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha wananchi, tusiwache wananchi nyuma katika uamuzi wowote ambao tutafanya. Alikuwa anasema chama hiki ni chama cha haki, kama kuna haki haitendeki mahali popote, ni jukumu letu kama wanachama wa ODM kusema hiyo si haki na lazima tufukuze hiyo haki tuweze kuipata. Baba alikuwa anapenda kila mtu. Baba hakuwa anatumia lugha ya kufukuza mtu yeyote, na sisi kama viongozi wa ODM hatutatumia lugha ya kumfukuza mtu yeyote.
Alipopanda jukwani, mbunge wa Embakasi East Babu Owino alisisitiza mchango wa Raila katika kuendeleza viongozi wengi. Pia alionyesha msimamo wake kuhusu changamoto za maisha.
To Baba the Great, we want to tell our people to rise up. Rise with courage, rise with conviction, rise with strength to fight because we know that we are stronger than our oppressors. Na nataka kuhakikishia Raila Amolo Odinga mahali popote yupo sahihi. Baba, siku ya leo gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Kwa upande wake, Seneta Madzayo alionyesha nguvu ya chama na uwezo wa viongozi wa Pwani.
Kusema ya kwamba baba aliwacha chama ambacho kimedumu, chama ambacho hakina ukabila, chama ambacho hakina mipaka, chama ambacho kinachukua kila mtu anakuwa katika chama kimoja ambacho ni chama cha ODM.
Naye Winnie Odinga alisisitiza mwisho wa maombolezo na kuhamasisha wanachama kuchagua kiongozi mpya wampendaye.
When it came to the matter of this broad-based government, the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. And therefore, we are looking and we are wondering, those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? I don't think that is a question for me to answer. That is a question for the people of ODM to answer. And party leader is why I'm requesting we need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship.
Naye waziri wa uchumi Samawati Ali Hassan Joho alitumia fursa hii kueleza mchango wake na thamani ya chama.
ODM is what it is because some of us tulijitolea kama ilikuwa mbaya mbaya. Mimi sijashikwa kama waamilifu. The only few times I was harassed by the police, it was because of ODM. The only time risasi ilinikosa, it is because of supporting Raila Amolo Odinga. Ama mujui hiyo.
Vile vile, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alisisitiza jukumu la wanachama kulinda chama kilichopiganiwa kwa muda mrefu.
Some people are going to be used to try and divide us. Na mimi niko hapa nawaambia wazi, kama uko kwa hii jukwaa ama uko katika crowd, kama nia yako ulidhania ile pesa ambayo kwamba ulipatiwa utaweza kutugawanya, my friend, hapa ni wrong number. Hapa ni ODM. We will stick to the ideals of Baba. Mimi nawaambia hapa, niiteni nina hasira, yes nina hasira. Niiteni na nguruma, yes na nguruma.
Lakini kabla kufikiria tutatoka sisi ODM, mutatoka nyinyi, kwa sababu ODM is in our blood. Na kama muliona ya kwa hapa ni walkover, hapa ni stopper. Before you reach to Oburu, you will pass through me. Before you reach to Junet, you will pass through me. Before you reach to Gladys, you will pass through me. Before you reach to Simba Arati, you will pass through me. And before you reach me, you will pass through the people of Kenya.
Kiongozi wa chama hicho Oburu Odinga naye pia akahakikishia wanachama kuwa chama bado kitasimama imara.
Miaka 80, miaka 80 tuko pamoja na Raila. Hayo yote mlikuwa nimeona Raila amefanya huko, ameenda huko, mimi nilikuwa hapo. Hakuna mahali mimi siko kuwako. Mimi ninajua hakuna hata siku moja Oburu Oginga amewahi kusaliti ndugu yake Oburu Raila Amolo Odinga. Lakini ninajua kuna wenzangu wengine ambao wanasema wako na Raila kwa dhati, lakini kwa wakati mmoja au ingine walikuwa wamesaliti Raila. Nyinyi wanachama wa ODM, ningependa kuwahimiza muendelee kurejista watu wapya, waendelee kuingia chama chetu, tuende kuwa na nguvu zaidi ya numbers.
Sherehe za miaka 20 zimeonyesha wazi kuwa ODM bado ina nguvu, ina umoja na ina dira mpya. Mombasa leo imeandika historia na chama kimethibitisha kuwa safari yake ya kisiasa inaendelea na ari zaidi kuliko hapo awali. Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.